Mimi ninavyojua, kama tukiongelea ushirikina, basi aliyerogwa atakuwa ni Mama Ruby. Yaani kama Asma, kwa sababu huwezi kuleta vurugu kwa sababu ya zawadi.
Unajuaje sasa
Yaani mimi nimeenda China, nimebeba zawadi za more than 10 million. Milioni 10 zawadi. Nimefika pale nimegawia watoto na Mama Ruby tu. Asma zawadi zake ni za 400,000. 400,000 inakuja kuichokonoa milioni 10, inaonekana ni utoto. Second, kitu cha pili, swala la kumwacha Asma sishauriwi na Mama Ruby. Ni mimi mwenyewe nafanya maamuzi, naona bana sasa iko hivi.
kufanya maamuzi mwenyewe? Inatosha.
Lakini yule yule aliyekutengenezea matatizo eti unaje kukushauri na kukushauri, haiwezekani. Second, kwa hichi alichokifanya Mama Ruby, ana disqualify kuwa mke wangu.
Lakini
Kwa hiyo kwa sasa hivi mke wangu atakuwa ni Asma, Mama Ruby atakuwa ni mchepuko. Na hiyo sasa hiyo sasa hii hatupindishi maneno, kwa sababu unajua tukipindisha maneno inaonekana kama vile tunakoroga sukari.
Baba Levo.
Vinginevyo Mama Ruby arudi kule kule.
sasa
Baba Levo sasa hiyo ni hasira.
Hiyo mimi sasa hivi nakwambia mimi unafikiri hivi, nafikiri mimi hivi ninavyokuambia hivi, nikitoka kwenye kipindi sirudi nyumbani.
Na
Naenda zangu kwa Asma.
No, Suma na Charles. Kwanza tunamshukuru Baba Levo ameamua kulizungumza. Unajua hili ni jambo, mimi ni rafiki yake na nafahamu hii issue, lakini mimi sina uhalali wowote wa kuizungumza kwa sababu mwenyewe akitaka kuzungumza anaweza kuzungumza kama ambavyo ametubariki kuweza kulizungumza.
yeah. Yes. Wa kulizungumza. Kabisa.
Tufanyeni effort za kuona namna ambavyo tunaweza tukampata Mama Ruby na yetu tumsikilize.
Kabisa.
Mleteni Mama Ruby hapa.
Yes. Tukitoka hapa baada ya kipindi tutamtafuta Mama Ruby naye tupate nafasi ya kumsikiliza.
Au kama yeye hawezi kuja huku, twendeni kipindi kikafanyikie pale pale,
Sawa.
Nyumbani.
akiwa hey, pale pale.
Kwa hiyo Mama Ruby umemwacha nyumbani.
Mimi siwezi, mimi kwanza nishavuka level ya kumfukuza mwanamke nyumbani.
Wewe ndio unaondoka na huo ndio wanaume.
Level ya kumfukuza, mimi nishamfukuza sana Mama Ruby kwa tunakorofishana, toka fanya hivi na hivi na hivi na hivi, yani inakuwa ni utoto. Kwa sasa hivi sisi tuna watoto. Kwa hiyo tukikorofishana mimi naondoka. Lakini kwa sababu pale kuna watoto wengine ambao sio wa kwa nini Mama Ruby ambao amewazaa, ambao kiuhalisia anawalea kama watoto wake, hajawahi kuwabagua, hajawahi kufanya chochote.
Anawalea vizuri.
Wenyewe watabakia pale kwa sababu gari la shule litakuja kuwachukulia pale na kila kitu, lakini nitaongeza mtu mmoja kwa ajili ya kufanya monitoring, kumonitor wakati huu wa matatizo, isije ikatokea mambo yakakwenda kwa Ruby. Ndio maana pale nyumbani nimempeleka dada yangu,
Una.
Yuko nyumbani.
yuko nyumbani pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa, kwa sababu kuna watoto pale.
Kinakaa sawa. Ndio.
Usiye Mama Ruby na hasira zake akaja kuzuru watoto. Umeelewa vizuri? So ime